Hello, habari na karibu tena katika kipindi changu cha afya. Tuongee juu ya changamoto ya mgongo ambayo kwa kitaalamu inaitwa herniated disc disease. Kana kwamba pingili za mgongo zinapasuka kutokana na uzito na kusababisha kukandamiza mishipa ya fahamu. Leo nitalielezea vizuri hili tatizo ambalo linawasababishia watu wengi kupata vitu tunaviita neuro symptom, maana yake dalili za kuathirika kwa mishipa ya fahamu. Kaa tayari.
Herniated disc disease. Huu ni ugonjwa ambao unashambulia pingili za mgongo, ambazo pingili hizi za mgongo huumia na mtu kupata maumivu makali ya mgongo. Katika uti wa mgongo kuna takriban pingili 24 ambazo zinatenganishwa na joint ndogo ndogo ambazo humsaidia mtu kuinama, kujikunja pasipo kupata maumivu yoyote. Katika uti wa mgongo kuna vitu vinaitwa intervertebral disc, lakini pia na spinal nerves ambazo hupeleka taarifa kutoka katika ubongo. Intervertebral disc ni diski za round ambazo ni ngumu na strong ambazo zimezungukwa na ukuta ambao ni tough ambao unasaidia kubonyea pasipo kupasuka. Uzito unavyoongezeka ukandamiza diski hizi na kusababisha kupasuka na kupelekea kukandamiza mishipa ya fahamu na mtu kupata maumivu. Herniated disc disease hujitokeza pale ambapo diski hizi hupasuka na kuanza kuvia damu katika eneo hilo ambalo uzito umeongezeka na pressure. Lakini hujitokeza kutokana na weakness ya diski, manake kukosekana kwa virutubisho muhimu ambavyo huimarisha diski hizi. Mtu hupata maumivu makali sana katika eneo hili kutokana na mishipa ya fahamu kukandamizwa, lakini pia mifupa kuanza kusagana kutokana na diski kutokufanya kazi vizuri. Mishipa hii ya fahamu ikikandamizwa kwa muda mrefu hupelekea mtu kuanza kupata ganzi ambazo zinatokea katika eneo lile ambalo mishipa ya fahamu imekandamizwa, kushuka sehemu ya chini yote ambayo inaenda kusupplyiwa, ambayo hii husababisha mtu kuanza kupata ganzi miguuni na mikononi, kusikia shoti zinapiga mgongoni, lakini pia kusambaa sehemu nyingine, kupata maumivu makali sana ya mifupa katika eneo hilo, lakini pia kupata maumivu makali sana ya misuli katika eneo hilo. Changamoto hii hukua na kukua isipopata matibabu, lakini pia hupelekea ulemavu.
Kupata tiba juu ya changamoto hii, unaweza ukawasiliana nami kwa namba zinazoonekana hapa chini nikuhudumie juu ya changamoto yako. Ni mimi Dr. Evitus. Asante.